Naibu Rais Kithure Kindiki amesisitiza kuwa serikali ya Rais William Ruto ipo tayari kupokea maoni kutoka sekta zote ikiwemo kanisa, mashirika ya kiraia na mashirika yasiyo ya kiserikali. Akizungumza katika kanisa la AIPCA Karema Sagana, kaunti ya Kirinyaga, Kindiki alikiri umuhimu wa maoni mbalimbali katika kuunda sera za serikali, akisisitiza kuwa serikali inashughulikia masuala yaliyoibuliwa na kanisa kama vile bima ya afya na gharama ya maisha. Kauli yake inajiri baada ya maaskofu wa kanisa la Katoliki kukosoa utawala wa Rais Ruto kwa kushindwa kutimiza ahadi zake na kumshutumu kwa kuwa na tamaduni za uongo.
Kwa hivyo tuko wazi kupokea maoni vile tunaweza boresha utendakazi wetu kama serikali ili mwananchi apate manufaa zaidi. Na sisi tunapokea maoni ya wananchi, maoni ya kanisa, maoni ya vikundi visivyo vya serikali, maoni ya vizazi vyote, wazee, akina mama na hata vijana. Maoni haya yatatusaidia katika kujenga Kenya bora zaidi. Kwa hivyo najua ya kwamba kuna maneno ya mambo ya afya na kuna matatizo katika ile kutoa ile huduma ilikuwa hapo na kuanzisha huduma ingine bora. Katika hapo katikati ya kubadilisha kuna ile wazungu wanaita teething problems ambazo zinaonekana inatatiza wananchi. Vile vile katika masuala ya elimu, katika kubadilisha ule mfumo wa elimu kutoka ule wa zamani kuingia huyu mpya wa CBC, matatizo hapa na pale.